Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Sakata la beki mpya wa Singida Black Stars Israel Mwenda na uongozi wa timu hiyo limebakia hatua chache kabla ya kufikia mwishoni baada ya wasimamizi wa mchezaji huyo kukubali kumlipa shilingi milioni 60 ili aungane na timu ya Singida. Mwenda aliyesajiliwa hivi karibuni na timu hiyo akitokea Simba baada ya kumalizana na waajiri wake wa Msimbazi alikuwa bado hajaungana na Singida Black Stars kwa madai ya kutaka kumaliziwa fedha za usajili. Singida imekiri ni kweli haijafanya hivyo kutokana na makubaliano ya kimkataba kwamba watammalizia fedha hizo baada ya kuitumikia timu hiyo. Siku tatu nyuma, Singida Black Stars ilitoa saa 24 kwa mchezaji huyo kuripoti kambini au kuvunja mkataba kwa kuilipa klabu kiasi cha shilingi milioni 500. Na akizungumza na chombo cha habari, ofisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza amesema kuwa baada ya kuwasilisha barua kwa viongozi wanaomsimamia mchezaji huyo, wamepokea majibu kwamba wamekubali kumlipa mchezaji wao kiasi hicho cha fedha. Masanza amesema majibu tuliyopata baada ya kuandika barua ni wasimamizi wa mchezaji huyo kukubali kutoa shilingi milioni 60 ili mchezaji wao aweze kujumuika na timu. Tunawapongeza kwa juhudi walizozifanya na uamuzi waliouchukua. Lakini akaongeza kuwa uongozi umeamua kufanya hivyo kwa makubaliano kwamba sisi klabu tutalipa muda ambao tulikubaliana kulipa mwanzo wa kusaini mkataba. Ni uamuzi wa busara waliofanya. Kilichobaki sasa tunasisitiza mchezaji aweze kuripoti haraka kambini. Masanza alitumia nafasi hiyo pia kutoa wito kwa wachezaji mbalimbali kusoma kwa umakini mikataba baina yao na klabu kabla ya kusaini ili kutogeuza masuala tofauti nje ya makubaliano na hivyo kueleweka vibaya upande mwingine. Na kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na msimamizi wa mchezaji huyo Herve Trabi, wamekiri kweli wapo tayari kulipa kiasi hicho cha fedha ambayo wao watalipwa na Singida Black Stars kwa mujibu wa makubaliano ya kimkataba. Mimi ni Justa Julius, naenda kijiunge na PMBet kwa sababu kupitia Rowin Plus unaweza kujishindia gari aina ya Toyota Harrier, Nissan X-Trail pamoja na pesa taslim. Kacheza slot za kasino kuanzia shilingi 500. Website ni www.pmbet.co.tz.